Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Jeshi la polisi jijini Dar es Salaam leo limeweka ulinzi mkali katika maeneo ya Kariakoo, hasa eneo la mtaa wa Kongo ambao ndio ulikuwa ukitumiwa na wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga, ambao wametakiwa kuhamia katika maeneo rasmi yaliyotengwa kwa biashara. Hatua ya jeshi hilo inalenga kuhakikisha kwamba wafanyabiashara hao hawarudi tena eneo hilo na kuzuia vurugu zozote ambazo zinaweza kutokea, ambapo mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara katika eneo la Kariakoo, Bwana Romano Chande, akizungumzia hali hiyo amewataka wafanyabiashara kuwa watulivu na kufuata maagizo ya serikali.
Kwanza niwaambie wafanyabiashara kwamba kwanza wahitaji kwanza utulivu. Wao watulivu, tuisikilize serikali inasema nini. Na serikali kwa mipango yake yenyewe ilivyoamua kwamba inabidi watafutiwe machinga waondoke, waende wakawekwe sehemu ambao wamewekwa na ilipoamua serikali kuwaweka. Kwa hilo sisi tunashukuru kwa sababu wamewatafutia sehemu nzuri ambayo iko sahihi. Alafu kuhusu tension ya biashara, wafanyabiashara naomba muwe watulivu, msigombane na watu wowote na muwe kabisa na watulivu. Na kama kuna tension yoyote au kuna vurugu yoyote, mimi nawataarifu kwamba waweze kurudisha maduka yao, waweze kutulia katika maeneo salama.
Tuendelee na Kurasa. Uongozi wa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam umeziomba mamlaka husika kuhamisha kituo cha basi nje ya geti la hospitali kufuatia mabasi hayo kusimama getini na kuziba njia, jambo ambalo ni hatari kwa wagonjwa wa dharura wanaofikishwa hospitalini hapo kwa magari maalum. Kaimu mganga mkuu wa hospitali ya Mwananyamala, Dr. Delila Mushi, ameiambia Kurasa hii leo kwamba kituo hicho pia kimesababisha wafanyabiashara ndogo ndogo pamoja na bajaji kulifanya eneo hilo kama ni rasmi kwao, huku akieleza namna wafanyakazi wanaotoka usiku wanavyokabwa na vibaka ambao wanatumia kituo hicho kwa kujifanya wapiga debe.
Tumeomba kwa mkuu wa wilaya kwamba tunamuomba atusaidie kisogee, kisikae, maana ukitoka tu getini unakutana na kituo cha daladala. Upande wa kulia ukitoka tu upande wa kushoto daladala, upande wa kulia ni bajaji. Kwetu sisi kama hospitali inakuwa ngumu kwa sababu nje ya hospitali hatuna mamlaka nayo. Sisi tuna mamlaka ndani ya hospitali. Sasa nje ya mamlaka ni ya uzio ni mamlaka nyingine. Kwa hiyo tunaomba mamlaka husika basi tusaidie kukisogeza kile kituo na kuondoa wafanyabiashara ili angalau katika uzio ule wa hospitali basi tu tunafanya kazi kwa usalama na free zaidi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara katika eneo la zone namba 5 la soko la Feri jijini Dar es Salaam wameiomba halmashauri ya manispaa ya Ilala kuondoa uzio uliokuwa umetenganisha soko hilo na eneo lililokuwa limetengwa kwa ajili ya kuyahifadhi mabasi yaendayo haraka. Wakiongea na Kurasa hii leo, wafanyabiashara hao wamesema uzio huo umesababisha biashara zao kushindwa kuonekana na wananchi wanaofika katika soko hilo, na tayari viongozi husika walishapewa agizo la kuuondoa uzio huo, lakini hakuna utekelezaji uliofanyika hadi hivi sasa.
Na ndio maana hata ujio wa waziri mkuu alizungumzia kwamba huu uzio uondoke. Kama utajengwa ujengwe uzio unaolingana na hali halisia ili soko lionekane. Kwa sababu gani? Kwanza vile vile mpaka sasa ni kwamba unafuga uchafu. Ili sionekane kwamba likawa ni dampo kwa ajili ya kutunza uchafu. Bora uzio uondoke. Na ndio maana tukazungumzia kero ambazo huwa zinatuathiri sana sisi watu wa zone namba 5. Kwa sababu hizo namba 5 ni kwa ajili ya wauza matunda na mboga mboga.
Huu uzio ulijengwa ajili ya kituo cha daladala, magari enda mbio, ikawa wameweka huu uzio kwa kuzuia huku lisije vumbi, alafu na watu wasiwagasi humu ndani, waendelee kufanya shughuli zao vyema mpaka walipomaliza. Lakini cha kushangaza tunavyoona katika sehemu ya ujenzi, uzio huu anatoa wenye mafundi. Iweje uzio huu wamwambie raia wa kawaida atoe? Uone kama ni kosa mojawapo.
Sasa hivi mzio huo umekuwa umetuzuia kwa sababu watu wengine wa nje hawatuoni sie. Unaona? Ndio natuasili sana katika hiyo. Na pili tena wenginewe tunatuasili, kuna soko lingine liko nje. Lile nje la soko lile naweza kuchukua magunia hata matatu akamaliza kwa siku moja. Sisi tunachukua kilo 2, kilo 3 inabakia hata siku 3, siku 4. Ndio vitu vinatuasili sana.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho.
Na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Goza Chuma. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV pekee.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Nje tu ya geti la hospitali pamoja na wafanyabiashara pale inatuathiri sana. Kwanza inasumbua sana ile movement ya wagonjwa kuingia na kutoka. Mara nyingi unakuta labda ambulance inataka kutoka au wagonjwa wanataka kuingia au kutoka hospitali, pale unakuta madaladala yamepanda, yamepaki, unakuta kuna watu wamesimama, makonda wanapiga debe pale kwenye geti kabisa la hospitali. Upande wa pili kuna bajaji ambazo na zenyewe zinapaki pale pale. Wale wafanyabiashara wote ambao wamekaa pale na wenyewe wanaathiri kwa sababu wanazuia ile movement, ile upitaji wa wagonjwa ambao wanatoka hospitali na ambao wanaingia katika hospitali. Sio hivyo tu, usalama wa sisi wafanyakazi pale unakuwa ni mdogo. Imeshatokea mara nyingi sana wafanyakazi tunaporwa, maanake sio watoto wanaosimama pale wote ni wasafiri, wote ni wafanyabiashara. Wengine sio watu wema sana kwa kwetu sisi na pia na kwa wagonjwa ambao wanahudumiwa katika hospitali yetu. Kwa hiyo kwa hili jana nilimuomba mkuu wa wilaya atusaidie. Mwanzo kilikuwa kimesogea mbele kidogo. Kwa hiyo kikisogea mbele kinakuwa kidogo angalau sisi zile movement zetu zinafanyika kwa vizuri zaidi. Kwa mfano tu mwaka jana kuna daktari alikuwa anatoka kwa zile fujo za daladala, daladala moja ilitanua ikaenda ikamgonga mpaka tairi la gari likatoka. Sasa huyo ni daktari. Imagine ndio ambulance inatoka au labda ni mgonjwa anakimbizwa hospitali. Kwa hiyo na saa nyingine unaweza ukaja ukakuta madaladala yamepaki. Kwa hiyo inabidi usubirie mpaka asogee mbele. Kwa hiyo inasumbua sana kwenye ile movement ya wagonjwa na sisi kama staff, lakini pia kwa usalama wa wagonjwa wote wanaokuja pale na wafanyakazi au watumishi wa hospitali ya Mwananyamala.
Na sasa mngependekeza kufanyike nini?
Sisi tunachoomba wakisogeze. Sisi tumeomba kwa mkuu wa wilaya kwamba tunamuomba atusaidie kisogee, kisikae, maana ukitoka tu getini unakutana na kituo cha daladala. Upande wa kulia ukitoka tu upande wa kushoto daladala, upande wa kulia ni bajaji. Kwetu sisi kama hospitali inakuwa ngumu kwa sababu nje ya hospitali hatuna mamlaka nayo.
Sisi tuna mamlaka ndani ya hospitali. Sasa nje ya mamlaka ni ya uzio ni mamlaka nyingine. Kwa hiyo tunaomba mamlaka husika basi tusaidie kukisogeza kile kituo na kuondoa wafanyabiashara ili angalau katika uzio ule wa hospitali basi tu tunafanya kazi kwa usalama na free zaidi. Naitwa Dr. Delila Moshi, ni daktari wa watoto, lakini kwa sasa hivi ni kaimu mganga mkuu wa hospitali ya Mwananyamala.